Kwa jina naitwa Muhammad Hafidh Muhammad, ni founder na CEO wa Soma Taaluma, na siku ya leo tumekuja na indhari kwenu wanafunzi na wateja wetu wa somataaluma.com. Kuna watu ama kuna mtu kama huyu hapa ambaye namba zake za simu zinaweza kuonekana, lakini vile vile Instagram yake inaweza kuonekana. Amekuwa akijifanya ama akitumia jina letu kama Soma Taaluma kwa ajili ya kuweza kuchukua kukusanya fedha kama ni wakala wetu ili kuweza kuwa enroll watu katika courses, na tumeweza kumbaini na kumgundua mtu huyu ambapo sasa hivi hatua kali za kisheria zinachukuliwa dhidi yake. Kama Soma Taaluma tunapenda kuomba radhi kwa wale wote ambao waliweza kufikiwa na hii changamoto, lakini vile vile tunapenda kutoa onyo kali dhidi ya mtu yoyote ambaye atakayejaribu kutumia majina yetu ama jina langu binafsi kinyume na taratibu. Kama Soma Taaluma hatuna wakala wa aina yoyote ambaye ameidhinishwa kuweza kukusanya fedha, iwe ni physical au katika mitandao ya kijamii, mpaka pale ambapo taarifa rasmi zitakapotoka kupitia katika mitandao yetu. Hivyo ni kusihi uendelee kuwa nasi, lakini vile vile uendelee kuwa makini, kwani namba za simu ambazo zinazotumika za Soma Taaluma ni moja tu mpaka sasa hivi 0746259442, na hizo ndio namba za kwangu mimi binafsi ambazo unaweza kunipata moja kwa moja, lakini vile vile zinapatikana kupitia katika website yetu ya somataaluma.com. Lakini vile vile chingine cha kuweza kuzingatia, endapo utakapoambiwa uweze kulipa, account ambayo itakayokuja kwa ajili ya kuweza kulipa lazima ije na jina la Soma Taaluma. Ukiona imekuja jina tofauti na Soma Taaluma ama mtu amekwambia tuma kwenye namba yake binafsi, basi fahamu ya kwamba huyo sio sisi na wala hatutabeba hiyo dhamana. Lakini vile vile tutatumia fursa hii kuweza kukuomba uweze kumripoti kwetu mtu huyu, kwani kwa hakika tunawatafuta sana watu wa namna hii kwa ajili ya kuweza kuwachukua katika hatua kali za kisheria, kwa sababu hapo atakuwa amekiuka sheria na amekwenda kinyume na sheria za nchi. Hivyo tunaendelea kusisitiza kwa yoyote yule ambaye tutakayembaini kama huyu mtu hapa ambaye ameweza kutumia jina letu na hata picha zetu kwa ajili ya kuweza kujitangaza kama ni Soma Taaluma, kama ni agent, aweze kutumiwa pesa, aweze kuenroll watu katika courses, tayari hatua kali za kisheria zimeweza kuchukuliwa dhidi yake. Hivyo tuendelee kuwa makini na tuendelee kuwa pamoja. Kwa hakika kwa pamoja tunaweza kufikia malengo yetu. Ahsantum wa jazakallahu khair.